What's up, hapa ni TZ Time Online TV. Ni leo katika nusu finali ya Jibebe Challenge nimekuja kupiga story na moja kati ya kundi ambalo limeeleweka sana. And guess what? Hii hapa inaitwa Kubwa Dancers. Mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Fresh. Umetokelezea kinoma noma.
Kawaida tu.
Juzi kati ilikuwa ni Bilionea Saluni, leo nani ambaye umevalisha na kuwapendezesha kama hivi?
Binafsi nimevishwa na Kigoma Empire. Ya, nimevishwa Kigoma Empire na tumeng'aa na tulienda bilionea kama kawaida.
Kama ngapi?
Fanya usafi kama kawaida, unajua eh.
Okay. Nirudi upande wa pili hapa kwa my brother. Unakuaje bro?
Shwari.
Naona Diamond sana. Wewe kwenye kundi ni nani?
Yaani kwanza umeshataja ki Diamond. Sawa.
Diamond anaimba baba.
Kwanza, swala la pili mimi ni kama kiongozi, ndio kama kiongozi wa kundi kuna upande wa swala nzima la kusimamia show, step nini nini, kiongozi wangu ni huo. Lakini kuna viongozi tofauti, kila mtu ana cheo chake. Kwa hiyo cheo changu mimi ni hicho. Yeah.
Kwa ndo kama chairman.
Yeah.
Leo ndo nusu finali. Kwa nini cha ziada kutoka Kubwa Dancers kwa watu ambao wengine?
Kama kawaida sisi ni wazee wa kazi na ni wazee wa kuumiza. Leo tegemee mazuri, tena leo ni show ambayo haijawahi kuonekana kabisa. Yaani kifupi hata Tanzania haijawahi kuonekana.
Kwa hiyo
Japo tunatumia nyimbo hizi hizi, lakini ni show fulani amazing.
okay, kwa leo kuna exclusive pale ndani.
Yeah.
Okay, nashukuru. Tuende kwa brother yangu hapo. My brother, leo wenyewe kama Kubwa Dancers hii ni nusu finali. Kwa nini cha ziada kutoka kwenu yani leo mnachotuonyesha pale ndani?
Nafikiri kwa mtu ambaye anafuatilia challenge ya Biko Jibebe challenge, nafikiri yeye mwenyewe anajua, yani mwenyewe anakaa sasa anasubiri na angalia Kubwa Dance, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tumekuwa ma creative, tuna create, tuna ubunifu, kwa sababu wote wanacheza storms ujue. Makundi yote yanafanya storms wanaona, lakini sasa storms zako zikoje na umekuja na nini ujue, mwisho wa siku sisi tunafaidishana. Diamond anaangalia sana nje bro, ujue sana, ndio kiwakilishi chetu. Kwa hiyo na sisi kupitia ndio tuoneshe cha kwetu, lakini pia vivyo na sisi tumuoneshe kwamba hii nyimbo ndio watu washangae kwa nini watu wanavaa hivi style. Yaani mtu hata asiyojua Kiswahili anahitaji ile nyimbo, kwa nini madogo wamevaa kijanga kienyeji? Kwa nini walivaa sijui kama wafalme? Kwa nini? Yaani utofauti, na mtu atakuona kabisa mtu mwingine anakupenda kupitia hiyo swala yuko nje huko. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kufanya utofauti wa madensa wengine kuanzia storms mpaka ubunifu. Kwa hiyo tunakuahidi na tunawaahidi wa Tanzania kwamba tutafanya kitu kikubwa leo nusu, hasa tena finali. Kwanza leo bro, kuna vitu viwili tumecreate tofauti tofauti, mimi nakuahidi. Lakini kitu kingine finali ndio balaa tena. Kwa hiyo mimi naomba leo niwaachie wenyewe wa Tanzania, nafikiri tutakutana YouTube kwenye media TZ Time Online, nafikiri wataangalia na endelee kusubscribe na watajua kwamba sisi ni balaa. Sisi ni balaa. Kwa hiyo nishukuru sana media, niwashukuru sana akina Tanda, akina nani wanapenda kusupport TZ Time. Kikweli Mungu awabariki, kwa sababu na sisi tuna improve.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru kwa time yako.
Asante, nashukuru.
Nawatakia kila la heri katika shindano zima.
Shukrani sana bro. Shukrani.
Bana, hapo alikuwa ni kundi la Kubwa Dance kupitia TZ Time Online TV, wameshafunguka kwao kuhusiana na finali nzima. Unachotakiwa kufanya ni kustay tuned. Hii hapa ukiwa umesubscribe TZ Time Online TV utakuwa umetisha kinoma noma. Usahau kucomment, kulike na kushare. Ciao.